Asante sana kwa kuichagua Sport Click ya SSTVTZ. Bana, kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024 majira ya saa 11 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa, mahali ambapo Yanga atakuwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa kuhitimiza ile dabi ambayo kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Yanga, yeye anasema inastahili kuwa dabi nambari 3 kwa ubora barani Afrika kutokana na ubora wa timu hizi mbili, lakini pia kutokana na maandalizi mazima na purukushani za kuelekea mchezo huu nje na ndani ya uwanja. Yeye akitoa rai kwa waandishi wa habari kuanza kuipa sifa na kuiimba jinsi inavyohitajika, kuipa hadhi inayostahili dabi ya Kariakoo katika press conference au mkutano na waandishi wa habari aliyoufanya siku ya leo. Bana, Ally Kamwe ametangaza ya kuwa mechi hii kama ilivyokuwa kwa mechi nyingine zote kubwa zilikuwa zikibebwa na jina maalum, kwa maana kuna watu maalum walikuwa wakipewa hadhi ya kuwa kama ndio title ya mchezo mzima. Wenyewe mchezo huu wa dabi ya Kariakoo wameamua kuwatunuku wazee, wa Yanga na itaitwa Wazee Day, hashtag kiutu uzima, itakuwa hivyo ndio itakwenda kuitwa mechi hii bwana. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi huu itakuwa ni Wazee Day katika dabi ya Kariakoo ambapo Yanga atakuwa mwenyeji wa Simba Sports Club bwana. Mchezo ambao kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania, na kama tunavyojua mzunguko ndio eneo ambalo linaingiza mashabiki wengi zaidi, huku akitoa rai kama mashabiki wa Simba wanataka kuisusia mechi, basi wananchi wanatakiwa kujitokeza kwa wingi sana kujaza uwanja na wakaisapoti timu yao izidi kuangalia jinsi gani inaweza kupata matokeo mazuri, na akisisitiza zaidi wenyewe wanazihitaji pointi 3 muhimu za mchezo huu ili kusafisha vizuri njia yao ya kuelekea ubingwa wao wa 30, kwa maana ubingwa wao ambao watakaochukua kwa mara ya 3 mfululizo kama watafanikiwa kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Na moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kuwa na ushindani mkubwa ni mechi hii ya dabi, kwa sababu hata Simba maandalizi, Simba wameamua hadi kuhamisha kambi kwenda kuweka kambi yao Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu, waangalie jinsi gani wanakuja kumalizana na mtani. Ikumbukwe kwenye mchezo wao mkubwa dhidi ya Al Ahly walienda pia Zanzibar, lakini wakarejea wakakubali kichapo cha goli 2-0. Bana, tutajua itakuwaje tarehe 20. Je, Zanzibar kutamsaidia siku ya wazee? Bana, kumekuwa kuna maswali na maoni tofauti tofauti kwa nini Yanga wameamua kuidedicate kwa wazee. Bana, moja kati ya sababu kubwa inayosemekana ni sababu za nje ya uwanja. Wanavyodai mashabiki, michezo hii mikubwa huwa inachezwa zaidi nje ya uwanja. Kwa hiyo wazee wapewa dhamana ya kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana Young Africans wanaibuka na ushindi na kuweka rekodi ya kumpiga mnyama nje ndani kwa msimu huu. Bana, hizi ni rekodi ambazo hazipatikani mara nyingi, kumfunga nje ndani mtani au dabi, mtu kufungwa katika michezo yote miwili mfululizo. Mara nyingi huwa inakuwa sare na mtu mwingine anaumia. Kwa sasa Simba tayari ameshaumia kwa kichapo cha goli 5-1 kwenye raundi ya kwanza, Simba ambapo alikuwa mwenyeji wa mchezo. Hivi sasa Yanga ndio mwenyeji wa mchezo. Mujibu wa maelezo ya Ally Kamwe, yeye aliongezea tu kwa kusema kama mtatuangusha ni nyinyi wazee, ila mchezo huu tumeudedicate kwenu wazee wote wa Young Africans. Bwana, na ikumbukwe Yanga imekuwa ikitajwa kwa namna moja ama nyingine kama timu ya wazee. Hivyo mwisho wa siku wazee wamejumuishwa na kupewa jukumu lao kuhakikisha Young Africans wanapata ushindi, na wengi wanasema ni kwa sababu za nje ya uwanja, kwa maana wanaamini wazee wana maarifa makubwa zaidi ya kuzicheza michezo hii mikubwa. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe alizungumzia kwa upande wa kuiombea dua njema kabisa walinda wachezaji pamoja na kuwatakia ushindi ndani na nje ya uwanja. Hivyo anaamini watakwenda kupata ushindi. Na mara baada ya kutajwa kama ni Wazee Day, bana, picha nyingi zimesambaa sana za mzee maarufu kabisa shabiki wa klabu hii kongwe hapa nchini ambaye sio mwingine ni Mzee Mpili, mzee ambaye alitamba sana Miaka michache iliyopita kwa kauli yake ya sisi tuna watu na mechi ambayo Yanga alipata ushindi kwa goli la Zawadi Mau. Bana, licha ya wengi kusubiria kwa hamu kumsikiza Ally Kamwe atasema nini kuelekea mchezo huu kutokana na performance mbovu ambayo wako nayo Simba Sports Club, yeye binafsi ametoa maneno yake akiashiria kuiheshimu Simba kutokana na kikosi walicho nacho, lakini pia matokeo walionayo, lakini akiwapa nafasi pia ya kupambana na kupambania ubingwa, lakini akisisitiza kuwa Young Africans wataingia uwanjani kwa kazi moja tu ya kwenda kutafuta alama tatu, na kama Simba watajichanganya basi watawapiga goli nyingi kama walivyopiga kwenye mchezo uliopita. Bwana, usisahau kusubscribe our YouTube channel, sisi tutaendelea kukupa update mbalimbali na matukio mbalimbali kuelekea mchezo huu.